Langu ni Pastor Edward Mwai wa kanisa la Jesus Winner Ministry. Tuko hapa Roysambu Flyover. Ni wakati mwingine tunaenda kwa neno la Bwana. Nataka nilete ujumbe ambayo ilikuwa inaendelea kati ya Abigaili na Nabali. Nabali alikuwa mtu mpumbavu au mtu mjinga au mtu mchoyo na hakuwa na shukurani, lakini Abigaili alikuwa mama mwenye hekima. Na tukisikia neno Mungu aenda kutubariki na kututenda mema katika jina la Yesu Kristo. Hebu rudi hapo sana Pastor Mathenge wasikie.
Mimi nimekuwa
Ni mimi nimekuwa nimekirita mali yake ya Nabali nyikani bila faida yoyote,
nikilinda mali yote ya Nabali nyikani bila faida yoyote, na hakuna kitu chake
na hakuna kitu chake chochote kilichopotea.
chochote kilichopotea. Naye amenilipa mabaya kwa wema
Naye amenilipa na baya kwa wema niliyomtenda. Angalia uchungu wa Daudi, angalia uchungu. Wewe umelinda mali ya mtu, umemwangalia kile, haukugusa hata mbuzi yake, haukugusa hata maziwa yake, haukugusa hata mfanyikazi wake, mali yake umerudisha zote. Sasa wakati unahitaji amekataa. Daudi ako na uchungu, Daudi ako na kilio, Daudi ako na machozi analia ndani yake, uchungu yake si ya kawaida. Angalia, ni sikukuu, siku ya kucelebrate, tuseme kama tarehe 25, my brother, umefanya kazi kwa mtu, eh? Umeandikwa kwa mtu, alafu na ako na pesa. Ikifika 25 anakuambia sina pesa. Anaingia ndege, anaenda kuku. Anaenda
Kukula.
kula.
Wewe enda ukakule kwa mama yako, anakuambia enda ukakule kwa mama yako. Utasikiaje? Utasikia kama mtu utasikiaje? Daudi alisikia hivyo, na hivyo ndivyo Mungu anasikiaga. Ndivyo Mungu Yeye amekulinda, amekupatia kila kitu, umeombewa, mali imekuja, wakati tu anahitaji.
anasikia.
Sina. Kwani lazima nipeleke huko? Kwani lazima nitoe? Hivyo ndivyo mnasemaga. Uchungu ya Mungu, Daudi, Biblia inasema kitabu cha Zaburi, Mungu akasema roho ya Daudi ni kama roho yangu.
yangu.
Kwa hivyo Daudi alikuwa na roho ya Mungu. Kile alifanya, alifanya kama Mungu. Ni Mungu anasema roho ya Daudi ni kama roho yangu. Hakuna mahali mwingine Mungu anasema roho yake ni kama ya Daudi. Ya mtu mwingine anasema roho yangu ni kama ya Daudi. Daudi hata kama alikuwa saa ingine mnasema alikuwa mwenye dhambi, alikuwa mtu ya kuanguka chini. Amelinda mtu mali. Alafu sikukuu, celebrating day, anasema tu tupatie kitu ya kukula. Nyang'ao anamsema Daudi ni nani? Hata mtoto ya Jese ni nani? Watumishi ni we?
Ni wengi.
Sasa Daudi naye sasa anaenda. Naye bibi pale wanasoka. Sasa tuseme sasa mimi ndio mama Abigaili, tunaenda. Endelea Pastor Mathenge, tunaenda.
Mungu na aniue
Mungu na aniue. Daudi anasema Mungu na aniue.
Ikiwa kesho asubuhi,
Ikiwa kesho asubuhi, sasa wako njiani, lakini kesho ndio wanafika kwa Nabali. Kama kesho asubuhi,
nitakuwa sijawaua
kama sitakuwa nimewaua Wanaume wake wote.
wanaume wake wote.
Hasira imempanda. Unajua Mungu akikasirika ni mbaya. Alafu soma huko chini, soma tuendelee.
Abigaili alipomuona tu Daudi,
Abigaili alipoona Daudi,
akashuka mara moja.
Alikuwa hivi, alikuwa amepanda juu. Alipoelekesha macho yake mbele, akaona Daudi, akatoka juu ya punda, akaanguka chini. Soma Pastor Mathenge, amka sasa.
Akashuka mara moja.
Akashuka mara moja kutoka juu ya punda yake na kuinama mbele ya Daudi hadi uso wake ukaguza chini.
Kutoka juu ya punda wake na kuinama mbele ya Daudi hadi uso wake ukaguza chini. Alijitupa miguuni pa Daudi.
Alijitupa miguuni mwa Daudi. Kuja baba, oh haleluya. Alijiangusha miguuni mwa Daudi. Haleluya. Watu wanafuta, wanagusa Mungu na machozi.
Ndio.
Watu wabaya wanagusa Mungu.
Yes.
Alianguka chini ya miguu. Mungu ako na hasira, lakini machozi yako inagusa Mungu. Abigaili akaanguka chini ya Daudi. Simama hapa dadi, hapa. Aka hapa, simama hapa, hapa hatujui. Aka hapo. Abigaili akaanguka. Endelea Pastor Mathenge, akaanguka.
Alijitupa miguuni pa Daudi na kumwambia, Bwana wangu, Hatia yote na iwe juu yangu, na kuomba niongee nawe mimi mtumishi wako, na kuomba usikilize maneno ya mtumishi wako, usimfikirie Nabali ambaye ni mtu mbaya,
Alijitupa miguuni mwa Daudi na kumwambia, Bwana wangu, Hatia yote na iwe juu yangu, na kuomba niongee na wewe mimi mtumishi wako, na kuomba usikilize maneno ya mtumishi wako, usimfikirie Nabali ambaye ni mpumbavu, mpumbavu kabisa.
Mpumbavu kabisa.
Sikiliza mtumishi wako. Hata mke wake alijua ile bwana yake ni nyang'ao, alijua ni pumbavu mwenye kiburi. Lakini Abigaili akaanguka chini ya miguu ya mfalme Daudi, akaanguka pale akamwambia, oh Daudi, makosa yote na dhambi zote ambazo zimefanyika wacha ianguke kwangu. Kama hivyo ndivyo tunaombaga hapa. Naambia Mungu, huyu mgonjwa nimechukua dhambi zake na makosa yake nimeiweka kwangu.
Makosa.
Baba, msamehe na umponye. Ni kweli au ni uongo?
Kweli.
Anakuponya. Abigaili akaanguka akalia mbele ya Daudi, akalilia Daudi, akajua huyu si mtu ya kawaida, huyu ndio mtu anafanya wakule na wakunywe, watoto wake hawakukufa. Sasa anamulilia Daudi, akamsikiliza.
ambaye ni mtu mbaya,
Ambaye ni mtu mpumbavu.
kwani
Ukisikia mtu, mimi nilikuwa nasikia Kibaki akisema mpumbavu, nafikiri ni kutukanana. Kumbe alikuwa anajua mpumbavu ni mtu mjinga. Ni mtu hawezi saidia na chochote. Ni mtu ana, yani hafikiri, haoni mbele, haoni kesho, haoni matendo mema, haoni yale amefanyiwa, hafikiri. Nafikiri wengine mko hivyo. Hata sasa hivi mnaniangalia, macho inakosa kuniangalia. Juma najua mko hivyo. Watu wahonagi kile wamefanyiwa. Amen. Wanauliza maswali. Hata wengine wanafikiriaga mimi ndio Mungu. Ile maswali mnaniulizaga ni kama mna pastor, alafu unafikiri hii mimba nitapata mtoto lini? Nikimwambia wacha niombe. Ah, sema saa hii. Hai. Hashindwa. Ni mimi napeana au ni Mungu? Pastor, nitaolewa lini? Namwambia tungojee Mungu anakuja hivi. Acha, niambie siku, niambie siku. Hau. Wengine ni nani? Nani atanioa? Anakaaje? Ako na meno ngapi? Jina yake ni nani? Unafikiri Mungu ako na hiyo upuzi ya hiyo majina nini? Mungu akisema utaolewa, utaolewa. Huyu mama ameongea hapa nyuma, amesema nilikuja hapa tumekaa na bwana yangu 20 years tumeacha. Na saa hiyo nimepata mtu mwingine anataka kunioa. Mungu akamwambia wewe bwana yako anarudi. Akasema hapana, nimepata kazi kingine anataka kunioa. Mungu akasema hapana, wako. Mungu anajua. Kwanza tulibishana, alikuwa amekaa pale, tulibishana that minute. Wale walikuwa hapa wanajua. Ni wangapi walikuwa hapa akiniuliza hiyo maswali? Alikuwa ananiuliza. Hata pastor, mimi siwezi taka huyo, siwezi mtaka, hata siwezi taka kumuona. Kamwambia goja, anakuja. Nani? Huyo? Sina wakati wake. Alikuwa ananiambia hivyo. Wacha nikwambie, tukakaa hata miezi 4 haikuisha. Mzee akatafuta namba ya msichana wake, sijui alipata wapi. Akampigia, akamwambia nataka kuongea na mama yako. Mama yake yako hapo, akamwambia ni ndikwenda. Akamwambia please mom, ongea naye tu. Alafu unatakaje? Nataka tuonane, tufanye nini na wewe? Saa hii anatoa ushuhuda, nimefanya harusi na mzee wangu.
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naitwa Monica na nimeokoka. Asubuhi njema. Nasema ni asanti kwa Mungu. Nataka kumshukuru Mungu sana kwa sababu niko na ushuhuda kidogo ya ndoa, kuhusu ndoa yangu.
Ndio.
Tulioana na mzee wangu tukiwa fresh kutoka shule. Mungu akatubariki na mtoto wa kwanza. Tulikuwa all that time tulikuwa tuna hustle, tunatafuta college, tunatafuta kazi.
Ndio.
Nikiwa expectant mtoto wa pili, tukaitwa college sisi wawili. Mzee wangu akaniambia we ubaki juu uko na mimba, huwezi enda college ukiwa na mimba.
Ndio.
Na kuna mtoto mwingine uchunge boma na mimi niende college. Yeye akaenda college.
Na mimi nikabaki na watoto na tukaagana, akimaliza college na mimi nitarudi niende college.
Kweli?
Yeye alikuwa anatoka kwa nyumba yangu akiwa na school uniform, alikuwa ananiambia nisaidie pesa ya bairo.
Kwa hivyo mlikuwa kagaro na kaboi.
Alikuwa natayarisha watoto, mtoto mmoja anaenda shule na mzee anaenda shule. Tukaendelea hivyo mpaka akamaliza Teachers College na akapostiwa, na mimi sasa nikaendelea tu na kuhaso. Kukakaa kidogo, mzee akaona kuna mama mwingine alikuwa ananitembelea kwangu. Mzee akaona huyo mama ndiye mzuri kuniliko. Wakaanza kudate na mimi hivyo hivyo, na mimi sikuwa najua.
Hivyo hivyo. Au kwa unashikanisha?
Sikuwa najua juu sasa niko busy nachunga watoto nini. Sasa ikaenda akawa ananitesa, ananiambia ati ukitaka uende, hakuna mtu ako na shughuli na wewe. Nilikuwa naomba Mungu sana, nalilia Mungu. Hata nilikuwa naomba Mungu, nilikuwa naona kama Mungu hanisikii. Nilikuwa namwandikia na nilikuwa naandikia Mungu barua kwa exercise book ya 32 pages.
Inajaa.
Inajaa machozi, nalilia Mungu, naambia Mungu, ona tu, uone tu hii ndoa yangu Mungu. Uone tu ile shida napitia.
Ukamwandikia, ukamwandikia.
Na hata saa hii ndio naonaga Mungu alisikia maombi. Sasa after yani nikalea watoto wangu, Mungu akanisaidia tu. Mtoto wa kwanza akamaliza form 4, akaenda university, akaajiriwa na TSC. The second mtoto wa pili akaenda form 4, akafika form 4, akapata college. Mungu akanisaidia nikampeleka akasoma. After that nikakuja Jesus Winner. Ndio nika kupitia Roho wa Mungu, pastor akaniambia, na wewe mzee wako atakutafuta, hanaga amani. Mimi nikashangaa, nikajiuliza, mimi Monica nitarudia huyo bwana?
Huyo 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 tu.
Nikaambia pastor, hapana pastor, kuna mzee mwingine na ameokoka na ameniuliza na ni mzee mzuri. Akaniambia hapana, Roho wa Mungu anasema urudie huyo huyo wako.
Ule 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 tu.
Mimi nikashangaa, nikajiuliza, saa hiyo ni 20 years
Na sasa hiyo ni miaka ngapi? Kutoka muachane.
kutoka tuachane na watoto wamekuwa wakubwa na saa hiyo wako kazi.
Na pastor anasema atarudi.
Na mimi nikajiuliza, mimi kweli hata huyo mzee
Na umeona kengine.
na nimeona mzee mwingine na ni wa kanisa, sio hapa alikuwa PCA kanisa.
Hapa hapa tu.
Sasa nilikuwa najiuliza, aki Mungu utanirudisha huko tu kwa huyo mzee mwenye aliniwacha akaniwacha na mashida. Sasa kila huduma nikikuja ni hiyo tu, nikikuja ni hiyo tu.
Ni hiyo tu.
Hata
Unangojea Mungu abadilishe, abadilishi.
nilikuwa nakuja hapa, pastor alikuwa ananiuliza, wewe huna ile roho ya kusamehe? Nilikuwa namwambia pastor, mi roho yangu sitaki kusamehe huyo mzee. Sasa pastor alikuwa ananiuliza, tutasikia yako sasa ama tutasikia ya Mungu? Mpaka finally nikasarenda, wacha tu nikubali ndio Mungu anibariki. Nikakubali, waliponipigia simu nikakubali tu, nikasema kuja tuongee, akakuja tukaongea. Nikamwambia nitakubali kurudiana na wewe sawa, sikatai. Na wewe uende kwetu, uende ukaambie wazazi wangu, uende ukatoe mahari, na nataka legal document ya kuonyeshana ati I'm legally yours.
Yes.
Kaniambia ni sawa. Kaniuliza unataka tufanyie wapi? Nikamwambia kanisa, juu mimi na hudumu kanisa.
Jesus winner.
Si tukaandikisha, tukafanya kila kitu. Mimi nasema hivi, kile Mungu ametangaza, kile Mungu amesema hapa, hata shetani afanye nini, hataweza.
Ndio. Hataweza. Amen.
Sasa on 24th nilifanya harusi na Mungu akaonekana sana, namshukuru Mungu sana sana juu ilikuwa harusi nzuri, ilikuwa ya kufana sana.
Ndio. Ndio.
Ni 20 years kutoka tuachane. Na namshukuru Mungu, kila kitu ilienda vizuri. Sifa na utukufu ni za Mungu. Na wewe mama, wewe uko hapa, labda saa ingine bwana wako ameenda, ngojea huyu Mungu, ukimngojea utamuona.
Ndio. Amen. Haleluya.
Hallelujah.
Mungu akisema amesema.
Yes.
Ndio. Wewe wacha kama Mungu amesema utapata, wacha kuangalia mambo ya formula.
Anza iko. Anza imekuja.
Yes.
Kama alisema utaenda ng'ambo, wachana na hii formula ya hapa.
Yes. Yes.
Ate pastor, birth certificate sina, ni kama unataka nikushukurie. Wewe wacha maneno yako. Wacha kukaa kama Nabali. Kila kitu ni pastor. Mwingine hata obagi pastor. Hii mapepo itaisha lini? Hiyo Mungu ananiambia hata alikuwa ucharati jana. We, wacha kuwa na pepo ya Nabali. Sema amen.
Yes.
Kuwa na mama kama Abigaili. Mama wa maono, mama wa kujiangusha chini, mama wa kusihi Jehova, mama hana kubishana, mama hataki kujua itatokea nini.
Yes. Yes. Ndio. Yes.
Ndio.
Hata mzee akijua,
Yes.
Yes.
sitaki kujua itakuwaje, nitafanyia Mungu kazi.
Yes. Yes.
Ndio.
Haleluya.
Hallelujah.
Unajua huyu mama hataki kujua atalipwa namna gani. Kile anajua kuna kazi ilifanyika.
Ndio.
Haleluya. Ameenda akakutana na Daudi akamsikiliza. Alafu maneno ya Daudi nasemaje Pastor Mathenge?
Yeye anaitwa Nabali,
Yeye anaitwa Nabali.
na kweli yeye ni mtu mpumbavu.
Na kweli yeye ni mtu mpumbavu kama jina yake. Kuna watu wako na majina ingine inakaa wao. Si mimi nimesema ni mtu, na kweli ni mtu mpumbavu.
Mpumbavu.
Biblia ingine inasema ni kama jina yake.
Ni kweli.
Sijui kama nani ako na Biblia kama hii inasema ni kama jina yake. Mpumbavu kama jina yake. Nani ako na hiyo Biblia inasema hivyo? Ni mpumbavu kama jina yake. Yako inasemaje John? Na Kiingereza inasemaje? Soma. Lilivyo? Just like his name. Na hiyo yako? Ilivyo jina yake. Kwa hivyo hata nyinyi mjue kuna majina mengine ulipatiwa inakaa wewe. Majina mengine inakaa na ndio unaonaga dadi kweli kuna majina unaweza itwa hata kwa hiyo majina hakuna baraka. Ni ya shida. Kuna mzee anacheka pale. Kuna majina kama jina yake, kumbe hata jina yake ilikuwa kama yeye.
Ndio.
Bibi yake kumbe alikuwa na ufunuo wa jina yake, na ndio alikuwa anamuelewa. Walikuwa wanakaa na yeye juu ya kumuelewa, hata jina yake iko ni upumbavu.
Kumuelewa.
Kwa hivyo jina Nabali tafsiri yake mpumbavu. Ujue kama umeitwa na semi ni mpumbavu kama jina lake. Ndivyo mke wake alisema, huyo wachana yeye. Wewe mimi ndio nimesimama na wewe, nisamehe. Wachana bwana yako ni mpumbavu kama jina yake.
Lake. Hii inasema, maana kama ilivyo jina lake
Inasemaje dadi? Maana kama ilivyo jina yake
ndivyo upumbavu anao.
ndivyo upumbavu ali. Hebu shuhudia tena. Kumbe majina ingine inafanana na mtu. Hata inafanana?
Na jina yake.
Wewe angalia jina yako, kama jina yako iko na shida, iko kopoa hiyo jina yako. Isiwe ndio inakuletea. Unaona hii kiburi ya huyu mtu, hata ujinga yake ni jina alipatio ba pumbavu.
Baya.
Si mimi nimesema? Rudia tena dadi. Rudia tena John.
Maana kama ilivyo jina lake ndivyo upumbavu anao.
Maana kama ilivyo jina lake ndivyo upumbavu anao.
Kwisha maneno.
Mimi sijasema. Wewe kama uko hivyo, mimi sijasema. Lakini utajua vile unajua kuna mtu pumbavu kabisa.
Uko.
Hata akisikia kazi ya Mungu inafanywa, unapeleka wapi hiyo? Najui Mungu anamzuia kukifo. Mungu anazuia maisha yake. Mungu anazuia mali yake. Uchunga mali yako isibaki kula na mtu. Na utasikia hapa. Hebu soma Pastor Mathenge usikie. Chunga.
Bwana wangu, wale vijana wako ulipo,
Bwana wangu, wale vijana wako ulituma, mimi mtumishi wako sikuwaona.
mimi mtumishi wako sikuwaona. Sasa bwana wangu, kama Mwenyezi Mungu aishivyo na nafsi yako iishivyo, unaona kuwa Mwenyezi Mungu
Sasa Bwana yangu, kama Mwenyezi Mungu aishivyo na nafsi yako ishivyo, unaona kuwa Mwenyezi Mungu amekuzuia kulipisha kizazi kwa kumwaga damu, na hivyo kuwa na hatia.
amekuzuia kulipiza kisasi kwa kumwaga damu, na hivyo kuwa na hatia. Waache madui wako na wale wote wanaokutakia.
Washa maadui wako na wale wote wanaokusikia wakumalize.
Wanaokutakia mabaya wawe wapumbavu
Wanaokutakia mabaya wawe wapumbavu kama Nabali.
kama Nabali. Bwana wangu, nakuomba upokee
Bwana wangu, nakuomba upokee zawadi hii niliyokuletea, na wape vijana wanaokufuata.
zawadi hii niliyokuletea, na uwape vijana wanaokufuata. Na kuomba unisamehe mimi mtumishi wako.
Nakuomba unisamehe mimi mtumishi wako.
Mwenyezi Mungu atakupa jamaa.
Mwenyezi Mungu atakupa thamani. Haleluya.
Oh, haleluya.
Sikia mama mwenye hekima anachukua dhambi za bwana yake, anachukua makosa ya watu wake, anaenda analilia Daudi, anamwambia hii makosa yangu, makosa yote bwana wangu nisamehe.
Ndio.
Hata wale sasa anaongeza maneno mengine mazuri. Mungu ambaye amekuzuia ukuje umwage damu ambaye ni hatia, Mungu ambaye amezuia ukuje utumalize, na kuomba nikiwa mbele zako nipate kibali.
Ndio. Ndio. Yes.
Hii zawadi yangu nimekuletea upokee.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Mama mwenye akili, ambia mtu kile anapanda ndio anafuna.
Ndio.
Ambia mwenzako, mwambie kile unapanda ndio utafuna.
Kile unapanda ndicho
Ndio utavuna.
Ukipanda mabaya utafuna mabaya.
Ukipanda mabaya utavuna mabaya.
Unajua kuna wengine, wacha niseme sahi, hataki kuona hata mtoto mwingine akiendelea, anamuroga.
akiendelea.
Hata ukiona mtoto, tuseme kwa mfano, nyinyi mmekaa hapa, they are different.
Tribe.
Sasa ukiona wa huyu mtoto utaki kumuona juu ni tribe fulani, unasema sasa hii ana toka hapa. Toka hapa nyangao. Mungu kile unapata ndio utafuna.
Ndicho utakachovuna.
Ukiona mwingine anapata biashara unamharibia. Kile utapata.
Utavuna.
Ukiona kama huyu ni mkare, unasema ai mkare wachana naye. Wachana hii mtu. Hiyo kitu, hiyo mabaya unapata ndio utafuna. Lakini Abigaili akapata mema kwa Daudi, akaenda kwa Daudi akajiangusha, akaenda kwa Daudi akaomba msamaha, akamwambia Daudi, pokea hii vitu nimekuletea, upatie wale vijana wote wamekufuata wakule, sikukuu imefika.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Daudi akaguswa na moyo wa huyo mama.
Amen.
Daudi akaona mama mwenye akili. Kile unapata, kile unapata
Utavuna. Utavuna.
Utavuna.
ndio utafuna. Sema kile unapata ndio utafuna.
Kile unapanda ndicho utavuna.
Kile unapanda utavuna.
Mungu anaweza atabadilisha, anasema anaweza badilisha.
Anaweza badilisha
Anaweza badilisha mkono.
Yes.
Kule unaona ni kuzuri, kule
kubaya.
Kubaya.
kubaya. Mama ameenda kwa Daudi, na unajua Daudi anakuja kuwa mfalme. Sasa hii Daudi anatafutwa na Saul, lakini baada ya hii atakuwa
Mfalme.
Mzuri.
na Abigaili amefanya nini? Ameanguka.
Ganda.
Alianguka chini, alipiga kichwa chini. Daudi hakuona kichwa, kujikoza. Haleluya. Na unajua Daudi alikuwa na wake wengine wangapi? Na hao wengine pengine wajainama chini. Akaona bibi ameinama. Daudi akaenda akifikiria.
Mwenyezi Mungu,
Nyinyi mnacheka. Wacha ni mama, kaa mzuri kwa nyumba yako. Mzee akikuja akiwa mlevi, yeye hajaokoka, muite sweetie na umwambie sweetie karibu. Wacha ujinga kumwambia hiya hiya, baba ni pepo ishindwe. Utapigwa kofi utaenda. Na ataoa. Wacha ujinga. Tena malaika, malaika gani anapiga mzee? Hata hii roho amekataa, roho amekataa, roho gani? Acha maneno. Tuza hiyo mzee, hata kama anakojoa, toa hiyo nguo uoshe, atabadilika.
Ndio.
Kwanza ukiosha unaombea, unaambia Mungu, malaika wa Jehova, huyu mzee abadilike. Utamuona hapa Jesus Winner Sadi.
Yes.
Soma. Soma. Haya, haya, soma, soma.
Mwenyezi Mungu atakupa jamaa imara, jamaa imara, kwa sababu wewe bwana wangu unapigana vita vya Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu atakupa jamaa imara, kwa sababu wewe bwana yangu unapigana vita vya Mwenyezi Haleluya.
Mungu.
Ile kazi pasta umefanya ni ya Mwenyezi Ile kazi nafanya ni ya
Mungu.
Mwenyezi Mungu.
Iko na malipo.
Ndio.
Mtazamaji wangu, umesikia neno la Bwana. Ningetaka sana nikuletea ushuhuda.
Chia mtoto, toka, fire, fire, toka, fire, toka, toka pepo, toka, Jesus name.
Toka. Fire.
Amen. Toka.
In Jesus name.
Wachilia mtoto wa Masai. Toka! Toka in Jesus name. Kamche.
Unakaa vizuri au subuki? Si nikwambia mama, mtoto analaje sasa?
Nimepona.
Amepona. Si mliniambia mmezunguka makanisa mingi na hajapona.
Nimezunguka.
Mkaniambia mmetembea kila mahali, hakuna mahali inawezekana.
Hakuna mahali hatujaenda, karibu miezi 8.
Eh?
Karibu miezi 8.
Miezi 8 makanisani.
8.
Kanisa kama kapi?
Na kanisa hiyo yote ni kanisa, hakuna mganga.
Zote kama kapi? Mmetembea kanisa kapi mama?
Nimeenda kanisa kuanzia Tanzania mpaka huku.
Kuanzia Tanzania mpaka hapa. Mnasikia huyu mama?
Alikuwa anasikia kila mahali kwa kanisa anaenda.
Unasikia ati hawa mahali yote wamesikia kanisa iko na watu wanaombea kwa kanisa kutoka Tanzania mpaka hapa. Wametembea kanisa 12 zaidi na hakuna kitu imefanyika. Na wakati walikuja hapa mtoto wao amepona na raha mzuri, majini imeisha, mapepo imeisha. Ai! Utakuwa msichana mzuri. Nataka uwe mkubwa. Ukuje niombe upate Kikuyu au Kikuyu na ng'ombe.
Na kesho nataka aende nyumbani kesho.
Kesho tena nyumbani. Nyumbani ni wapi?
Kajiado tu.
O Kajiado. Na Tanzania ulikuwa umeenda kufanya nini?
Tunapeleka kwa mahubiri.
Mahubiri. Jua alijua kamutu kametupiwa mapepo.
Nataka uwe ya kanisa kabisa.
Sasa ukujage kanisa. Utakuwa ukikuja hapa. Unajua kuimba? Hebu imba nisikie. Imba na Kimasai nisikie. Imba.
Lalashe lainei tenipaki oing'ua esipata entushi kulikae maitayu ele sipata. Ore pee kishukunye olasari long'o maitayu ele sipata. Irade irade werau lenye tekolong ekiyaya.
Jumapili, ukitoka nyumbani ukuje Jumapili moja utuibie pale Kimasai. Si ndio? Nimefurahi sana. God bless you. Mafuta, mpatie mafuta ya kwenda ushago. Hii mafuta ukienda nyumbani unajipaka. Hiyo mapepo isikushike te. Ni hivyo. Asante.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nashukuru Mungu. Naitwa Maya. Na huyu ni Elizabeth.
Bwana Yesu asifiwe. Majina anaitwa Elizabeth. Pepo unanisumbua. Nimekuja kanisa, pasta akaniombea, namwambia Yesu asante, nimepona.
Asante sana. Pigia Yesu makofi mazuri sana.
Mtazamaji wangu, umeona na Mungu anatenda. Ningetaka sasa tuombe na wewe. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, na kabidhi watazamaji wetu mikononi mwako Mfalme. Baba, wale wagonjwa ukawaponya. Tunaomba amani wakati wa uchaguzi, tunaomba kibali Jehova Mungu wa Israeli. Tunaombea viongozi wetu wana amani Jehova Jire. Tumekataa roho yote ya mzozo, tumekataa mabishano yote Mfalme. Baba, tunaomba upendo katika nchi yetu. Baba, ukisimama nazi na Baba turudi na amani baada ya uchaguzi, tutakushukuru, tutakuinua, na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na tunaamini. Mtazamaji wangu, kipindi kinaendelea hadi wiki ijayo. Bye bye.